Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunakumbushana tena kwamba katika mada iliyopita, darasa lililopita, tulizungumzia dua ya Mubin iliyomo ndani ya surati Yasin, dua ambayo tunakwenda kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2024. Dua ambayo tumesema itakwenda kuhusika na watu takriban 100. Taeleza baadaye taratibu zake namna gani na kuwepo dua hii. Hii tulisema ni dua ambayo imekusanya takriban mambo 10. Kwanza, kwa watu ambao wenye vifungo vya kichawi, wenye vifungo vya kishetani, kwa maana kuna watu wamefungwa katika swala la riziki, kuna watu wamefungwa katika mambo yao, kuna watu wamefungwa katika ndoa zao, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini kuna watu wenye shida ya mali, wenye shida ya kipato, riziki zimekuwa ngumu. Tumeeleza katika sehemu iliyopita, ukifuata video iliyopita baada hii utaona hayo ambayo tumeeleza katika video hiyo iliyopita kuhusiana na swala zima la riziki, namna gani tunakwenda kufanya. Lakini vile vile kuna watu ambao wanafanyiwa uadui, kuna watu wanaonewa katika maeneo mbalimbali. Iko sehemu katika dua hiyo vile vile tutakwenda kuwafanyia wale ambao wanaofanyiwa uadui kwa namna moja ama nyingine, ili kurudisha uadui kule ulikotoka. Ndio maana tukasema dua hii ni muhimu sana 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 sana. Jitahidi sana usikose dua aina kama hii ambayo tunakwenda kuifanya tarehe 1 ya mwezi wa 12, tunakwenda kuufunga mwaka. Lakini vile vile kuna watoto wetu wanasoma katika maskuli mbalimbali, lakini ufahamu wao umekuwa mdogo, uelewa wao umekuwa mdogo. Lakini si kwa watoto, hata kwa watu wazima wale ambao wanapoteza kumbukumbu. Insha Allah kuna sehemu yao maalum tumeeleza katika video iliyopita. Ukitafuta hiyo video iliyopita baada hii utaona je, wao wanaingia katika kategori gani ya dua hii ambayo itakwenda kufanyika tarehe 1 ya mwezi wa 12 2024. Sasa leo tunakwenda kuendelea katika sehemu ya pili. Leo tunakwenda kuendelea katika sehemu ya pili kumalizia yale mawili. Kuna mambo mawili yalikuwa yamesalia. Kwa hiyo leo tunakwenda kuyamalizia yale mawili ambayo yalikuwa yamesalia. Yale mawili ambayo yalikuwa yamesalia leo tunakwenda kuyamalizia. Dua ambayo ndani yake ni surati Yasin. Na tumesema hii Yasin ina vituo vya mubinu, vituo vya neno mubin, fi dalali mubin, ziko vituo saba. Viko vituo saba. Na leo nikutajie vituo hivyo vinapatikana katika maeneo gani. Kituo cha kwanza cha mubinu ni aya iliyomo ndani ya surati Yasini, aya ya 12. Ndio kituo cha kwanza cha mubin. Baada ya hapo, kituo cha pili cha mubin inapatikana katika aya ya 17. Inapatikana vile vile kituo cha mubin. Kituo cha tatu cha mubin kinapatikana katika aya ya 24. Aya ya 24 kinapatikana kituo cha pili, kituo cha mubin. Kituo cha tatu hiyo aya 24, kituo cha tatu. Cha kwanza tumesema aya ya 12, kituo cha pili aya ya 17, kituo cha tatu aya ya 24, na kituo cha nne inapatikana katika aya ya 47. Inapatikana kituo cha pili cha neno mubin, inapatikana hapo. Na kituo cha tano kinapatikana katika aya nambari 60, inapatikana kituo cha tano cha neno mubin. Na kituo cha sita kinapatikana katika aya nambari 66, inapatikana neno mubin katika aya hiyo. Na kituo cha saba inapatikana katika aya nambari 77, ndio inapatikana neno hilo la mubin. Hizi ndio vituo ambavyo vinapatikana katika surati Yasin. Asa leo walilahi alhamdu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna jambo tunakwenda kulimalizia katika hiyo dua yetu hii ya mubin. Kuna jambo leo tunakwenda kulimalizia katika maeneo hayo.
Kuna jambo tunakwenda kulimalizia katika maeneo hayo. Jambo lenyewe ni lipi? Leo tunakwenda kumalizia kwa wale ambao watakayeshiriki dua hii, lakini wallahi miili yao haiko sawa, pengine wamefanyiwa sihiri katika miili yao, na sihiri yenyewe wamefanyiwa uchawi ule wa mafanikio, kwa maana wao kila watakachokifanya katika maisha yao wasifanikiwe. Jambo hilo hilo ambalo mwenzio anafanikiwa, ukilifanya wewe na kwa manufaa yake yanakuwa hayapo, na wao wataingizwa katika kategoria ya 9, watu ambao mambo yao yamefungwa, mambo yao wasifanikiwe. Jambo ambalo mwenzio analifanya inakuwa na maendeleo. Kama ni kazi unafanya hiyo kazi hiyo na mwenzio kazi hiyo hiyo, mwenzio na maendeleo, lakini maendeleo yanakuwa hakuna. Kama ni biashara, mwenzio biashara hiyo na wewe biashara hiyo hiyo, na pengine wewe unafanya biashara zaidi yake yeye, lakini mtihani maendeleo. Kuna baadhi ya watu wengine wamefungwa kwamba hata akipata pesa haoni jinsi gani afanye, haoni jinsi gani maendeleo yafanye, kwa vifungo vya kishirikina ambavyo wao wamefungwa. Sasa leo tunaendelea sehemu ya 9. Sehemu ya 9 na wao watakwenda kufanyiwa dua hii ya Mubin. Itasomwa ikifika aya 12 katika neno Mubin, pale itaachwa kusomwa hiyo surati Yasini. Zitakwenda kusomwa Qul a'udhu birabbin nasi 17, Qul a'udhu birabbil falaqi 17, na itasomwa Ayatul Kursiyu mara 10. Baada hapo itaendelea tena kituo cha pili cha surati Yasin. Itakwenda hadi aya ya 17 katika neno Mubin. Itaachwa surati Yasini, itasoma tena Qul a'udhu mara 17, itasoma tena Qul a'udhu birabbil falaq mara 17, alafu baada hapo itasomwa Ayatul Kursiyu mara 10. Baada hapo itaendelea katika kituo cha tatu. Ina maana mpaka inamalizika vituo 7 vinakwenda kuwafungua wale ambao waliofanyiwa sihiri, lakini uchawi wenyewe wamefanyiwa wao kwa ajili ya mafanikio, kwamba kila watakachokifanya kiwe mitihani kwao, kila jambo akishika kwa wao linakuwa lina mitihani ndani yake. Kwa hiyo watakwenda kufunguliwa kwa sampuli na aina kama hiyo. Kwa wale ambao watakayekuja katika dua kushiriki, basi watafanyiwa moja kwa moja, lakini wale ambao wako mbali, baki tumesema dua hii anaweza kushiriki hata mtu ambaye yuko mbali, mfano yuko nje ya nchi, mfano yuko mkoani tofauti hapa Dar es Salaam, basi anaweza akashiriki dua hii hata kana kwamba yeye yuko nje ya nchi. Lakini ninachosikitika kwamba nafasi zenyewe mpaka sasa hivi zimesalia nafasi 23. Zimesalia nafasi 23 kwa sababu dua hii inahitaji watu 100 tu basi. Na nimesema katika wa 100 wale watu ambao mara kwa mara kila Ijumaa huwa wanatoa sadaka zao kwa ajili ya mayatima, wao tumewaingiza katika hii dua moja kwa moja. Bibana zilibaki nafasi 35 na tayari bado mpaka leo sasa hivi leo hii ninapozungumza zimesalia nafasi ngapi? Nafasi 20 na hizo na mbili. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kujishajiri dua hii, hata kujiunga dua hii, basi utaratibu tayari nimeueleza katika video ambayo imepita. Atapiga au atatuma meseji yake katika namba hii ya 0788 90 51 51, ataelekezwa utaratibu wa kujiunga katika dua hiyo. Kwa hiyo sehemu ya 9 watakwenda kufunguliwa wale ambao wenye vifungo vya kichawi na vifungo vya kishirikina. Nafikiri kama wewe ndio kwanza kuona video zetu hizi, pengine ya kwanza hujaipata, basi rejea nyuma utaipata video ya kwanza, utaona kuanzia mwanzo mpaka namba 8, na leo tuko sehemu ya 9 na jambo la 9 na kumalizia jambo la 10. Jambo la 10 ni dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kujitakia baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii hasa hasa itawahusu wake zetu, itawahusu wake zetu kwa wale ambao waliooa. Baadhi ya ndoa zina mitihani sana, baadhi ya ndoa zina migogoro sana, baadhi ya ndoa zina songo mingo sana. Tutakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupatikana utulivu katika ndoa zetu. Ina maana itasomwa hii surati Yasini na hiyo ndio Mubini, lakini kuna sehemu katika Mubini ikifika itaachwa. Kuna aya mbili maalum zitasomwa, hizi sizitaji hapa. Kuna aya mbili maalum zitasomwa, aya hizi kwenda kuleta utulivu katika manyumba yetu, hasa tunakusudia katika ndoa zetu.
Wako baadhi ya wanawake wana mitihani katika ndoa, wako baadhi ya wanawake wana misukosuko katika ndoa. Inafikia hatua wanaume na mwanamke wameoana, lakini utulivu na kuwa haupo katika ndoa zetu. Kwa hiyo itakwenda dua hii sehemu ya 10 kwa ajili ya kutengeneza majumba yetu. Tunahangaika sehemu mbalimbali, tunafanya biashara, lakini ili mradi tuweze kuhudumia familia zetu, ili mradi familia ziwe sawa sawa. Sasa nyumbani kama hakuna utulivu, basi utulivu katika biashara, utulivu katika kazi unakosekana. Kwa hiyo sehemu ya 9 ya 10 tutakwenda kutuliza katika sehemu ya majumba yetu. Inshallah dua hii itakuwa tarehe 1 mwezi wa 12 2024 inshallah. Kwa mwenye kutaka kujiunga, basi utaratibu wake tayari nimeeleza. Na kama ndo kwanza unaona video zetu hizi inshallah, basi rejea nyuma kuipata video ya kwanza ili upate utaratibu wa dua hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.